Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Jumanne MTATURU amefika wilayani Chato mkoani Geita kushiriki matembezi ya kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki miaka 20 iliyopita. Akihutubia mamia ya vijana na wananchi wa Chato katika kata ya Bwanga, amewataka wananchi hao hususan vijana kuendelea kumwenzi mwasisi wa taifa letu la Tanzania, kwani uhuru tulionao sasa ni kwa juhudi zake.
I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani?
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chato kwa kunialika mimi kuwa ni miongoni mwa watakao kuwa nimeandikwa kwenye historia ya kufanya matembezi ya kumwenzi Baba wa Taifa katika wilaya ya Chato ambayo anatoka rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Nasema asanteni sana. Nasema asanteni kwa sababu ni heshima ya pekee. Mngeweza kuita mtu yoyote akaja kushiriki nanyi, lakini mlinipa hii heshima. Kwa kweli mimi najiona kama ni sehemu yenu, na kwa hakika ni heshima sitaisahau. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Lakini tatu, nichukue nafasi hii kuwapongeza pongeza sana wanachato, hususan vijana, tukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi haya mazuri ya kumwenzi Baba wa Taifa ambaye sasa toka miaka 20 iliyopita hatunaye. Mmeona leo mkumbuke kwa kufanya matembezi ya kizalendo. Hongereni sana. Nawapongeza hivyo kwa sababu sio wote wana uwezo wa kufanya jambo hili. Maeneo mengine huwa wanahisi jambo linapita tu, lakini naomba niwaambie hili mlilofanya, Mungu pia analibariki kwa sababu mnafanya jambo jema. Hongereni sana. Lakini sio hivyo tu kutembea, mmetenga muda wenu. Nimeambiwa toka juzi mmetoka majumbani kwenu, mmekuwepo kwenye msafara huu mpaka tarehe 14, ni takriban siku 7 zinakaribia kuisha. Mmeacha shughuli zenu za kiuchumi kwa ajili ya kuja kufanya jambo hili la kumwenzi Baba wa Taifa. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Ndugu katibu wa wilaya, nimesafiri mimi kutoka Singida, lakini naomba niwaambie niliwahi kuja hapa mimi mara moja mwaka 2015, ilikuwa miezi ya mwezi wa 8 kuelekea wa 7 wa 8 huko. Nilimsindikiza wakati akiwa mgombea wa urais, mgombea wa urais Dr. John Pombe Magufuli. Nilipewa heshima ya kumsindikiza nikitokea Mwanza. Kwa mara ya kwanza ndio nilikuja Chato, na kwa hakika sikupata nafasi kama hii. Tulienda moja kwa moja, tulisalimia njiani, lakini tukaenda pale Chato mjini tukazungumza na wananchi kwenye mapokezi makubwa. Lakini naomba niseme leo nimepata heshima ya kuja nyumbani alikozaliwa rais ambaye ni mzalendo, mpenda watu, mpenda wanyonge, msimamizi ambaye hapendi rushwa. Kwa hakika Rais Magufuli ni kioo cha Tanzania. Ninajivunia kupata nafasi hiyo kwa sababu sio rahisi kila mtu akaweza kuja hapa, lakini mpaka mmeweza kuniandalia nafasi ya kuzungumza, maana yake ni kwamba na mimi nimeingia kwenye sehemu ya thamani kubwa katika nchi yetu. Nianze kwa heshima ya kumwenzi Baba wa Taifa. Ndugu zangu vijana, Mwalimu Nyerere ndiyo aliongoza mapambano ya kudai uhuru. Mwalimu Nyerere ndiyo aliongozana na wazee wetu. Mwalimu Nyerere alizaliwa kuwa jasiri, mwenye uthubutu, mzalendo. Ni mzee ambaye kwa hakika ni nembo ya taifa letu. Aliongoza wazee wenzake nchi nzima kudai uhuru. Ndugu zanguni, hata uwe na fedha, uwe na mali, uwe na kila kitu, kama una uhuru ni bure. Mwalimu Nyerere alianza kudai uhuru toka Anakwenda anaomba uhuru, anaulizwa mko tayari? Anasema tuko tayari. Akaenda 58, anaomba uko tayari? Tuko tayari. Wakaendelea kusubirisha. Ilipofika mwaka 61 hapakuwa na namna, hapakuwa na namna. Waingereza walikubali kutuachia nchi yetu, lakini haikuwa rahisi. Maeneo mengi ambao watu wamepata uhuru waliupata uhuru kwa kumwaga damu. Wakati tunatafakari muda wake wa kuondoka Mwalimu Nyerere, lazima tukumbuke na historia yake. Mwalimu Nyerere ni yupi? Mwalimu Nyerere aliongoza mapambano mwaka 61, 9 Disemba, bendera ya mkoloni ilishushwa ikapandishwa bendera ya Tanganyika. Wakati anapewa uhuru, nchi yetu ilikuwa haina uwezo kuendesha mambo yake. Pamoja na kuwa ni ukweli aliojua, lakini aliamini katika uhuru kwanza, tufanye wenyewe mambo yetu. Hakusita, hakurudi nyuma, alikuwa tayari kwamba tujiamulie mambo yetu wenyewe. Ndugu zanguni, nikieleza vizuri kwamba baada ya kupata uhuru Waingereza waliondoka. Lazima kama vijana historia tuifahamu. Tunapata uhuru mwaka 61, nchi yetu ilikuwa ina kilomita 360 tu za lami, kilomita 360. Nitaka niwaambie hivi ili tujue kwamba nchi ilikotoka na leo tuna maendeleo makubwa sana, tofauti na watu wanavyosema. Unapoongelea kilomita 300 za lami, manake huwezi kufika Mwanza kutoka hapa, ni pafupi sana. Zamani kama mnakumbuka wote hapa, ilikuwa kwenda kutoka hapa kwenda Chato kwenda Mwanza ulikuwa unatumia karibia siku ngapi? Si ndio? Ni muda mrefu, siku 3, 4, 5 ndio unafika Mwanza. Kweli si kweli? Lakini leo unatoka hapa asubuhi unakwenda Mwanza, unafanya mambo yako, unakuja kulala nyumbani na mkeo. Kweli si kweli? Hilo nalo dogo, hilo nalo dogo, hilo nalo hawaoni. Nendeni mkahoji kule wakati mnaomba kura za vitongoji na vijiji.
Hawawezi wakaja.
Niwaombe ndugu zanguni, watu wanabeza maendeleo haya yalifanywa na Baba Taifa. Ndugu zanguni, tunapata uhuru. Mwalimu Nyerere alisema cha kwanza tupate elimu, ikaitwa elimu kwa wote. Kweli si kweli ndugu zangu? Elimu kwa wote, maana yake watu wote wapate elimu. Tunapata uhuru ndugu zanguni, watu wa Chato. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja kiko pale ofisi ndogo Lumumba chenye wanafunzi 12. Mwalimu Nyerere anapata uhuru, hana wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuendesha nchi, lakini alisema kipaumbele ni uhuru kwanza. Tukaanza chuo kikuu kimoja. Leo tunavyoongea mimi na nyinyi, tunavyo zaidi ya vyuo vikuu 40 nchi nzima. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakwenda kupata wataalamu wengi katika nchi yetu. Leo nyinyi wote ni mashahidi, mwaka 61 anapata uhuru, Nyerere hana wataalamu wa kutosha kuendesha nchi, mpaka anazima wazungu. Leo mwaka huu miaka karibia inaenda 50 60, tunao wataalamu wengi, ajira chache. Haya ni maendeleo yanatakiwa kushangiliwa sana na kupongezwa. Vijana oye! Vijana oye! Maendeleo oye! Ndugu zanguni, historia hii tusipoijua hatutakuwa imara katika kuitetea nchi yetu. Wakati tunamwenzi baba wa taifa, hatuwezi kuwa na nafasi nzuri ya kueleza. Na ili uweze kujua vizuri, lazima ujue ulikotoka, Ulipo, na kwa hakika utajua unakotaka kwenda. Maeneo mengi watu wanataka kusahau historia. Niwaombe Wanachato, niwaombe Watanzania wenzangu, tukumbuke tulikotoka. Tukumbuke tulikotoka, kwa sababu tulikotoka ilikuwa ni giza, sasa tunapokwenda kuna mwanga. Wahuni wachache wasibabaishe. Kuna baadhi ya watu wanazungumza kama vile wao sio raia wa Tanzania. Kuna watu wengine wanataka kuonyesha kwamba wao wanajua kusema kuliko hali halisi iliyoko nchini kwetu. Leo kuna baadhi ya watu wanaongea, wanaisema Tanzania kama wao sio nchi yao ya mama yao na baba yao. Leo wanaweza kuwa wote wanamsifia baba wa taifa, lakini ukifika kwenye historia wanajitoa. Watu hawa ni wanafiki. Semeni wanafiki.
Wanafiki.
Watu wanafiki hawapaswi kupewa nchi, na tusisubutu kufanya hayo kwa sababu hawana nia njema na Tanzania yetu. Wakati tunamwenzi baba wa taifa, lazima tukumbuke kwenye eneo la elimu, mkoa huu ulikuwa mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Mwanza. Kipande kidogo kilikuwa kiko Kagera, kweli si kweli? Mlikuwa kipande cha Biharamulo, kweli si kweli? Maana lazima kijana ujifunze kusoma historia. Wakati naamua kuja hapa niligawa Chato vipande vipande, nifahamu vizuri. Kipindi hicho ilikuwa jimbo la Biharamulo, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa mlikuwa na kipande kiko huku. Baadaye ilipokuwa jimbo la Chato likajitegemea na mkoa mpya ulipoanzishwa ikawa mkoa wa nini? Wa Geita. Mkatoka Kagera. Sasa naongelea mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza kati tunapata uhuru tulikuwa na shule za sekondari tatu kama sikosei. Tulikuwa na Nsumba, tulikuwa na Bwiru, tulikuwa na Nganza. Lazima nikumbushe lile jina lenyewe la asili, Nganza. Ile kilikuwa ya wazungu hii, ndio? Baadaye katika utaifishaji tukaichukua tukawaachia kipande fulani. Historia lazima ikumbukwe. Wakati huo ilikuwa tuna uwezo, watoto wetu walikuwa wanafaulu, lakini walikuwa hawapati nafasi kwa sababu nafasi ilikuwa ndogo. Tulivyoamua uamuzi wa kuwa na shule za sekondari kila kata mwaka 2005, tuliamua ili watoto wote waweze kupata haki yao ya elimu. Leo ukienda kila kata ina shule ya sekondari, kweli si kweli?
Kweli.
Unaenda sehemu nyingine wana shule mpaka mbili, kweli si kweli?
Kweli.
Hayo ni maendeleo, sio maendeleo?
Maendeleo.
Semeni achana nao wale. Semeni kwa nguvu, achana nao. Achana nao. Vijana ndio nguvu ya taifa. Lazima mpaze sauti kuitetea nchi yenu. Mnapomwenzi baba wa taifa, semeni kweli.
Kweli.
Na mnaposema kweli, mseme kweli inaonekana. Muwe kifua mbele, msio wanyonge kwenye taifa lenu. Wazee wetu wamefanya kazi kubwa. Serikali hii, CCM hii imefanya kazi kubwa. Asiye muhuni mmoja tu akasema chama kimechakaa. Aliyechakaa ni yeye. CCM iko vizuri. CCM oye! Niwaombe, kwenye swala la nchi hatuna utani. Kwenye swala la maendeleo ya wananchi hatuna utani. Siasa ni maisha yetu. Kwenye siasa tusilete ushabiki wa Simba na Yanga. Kwenye siasa tusilete ushabiki wa Arsenal na Manchester. Kwenye siasa tunazungumzia maisha yetu. Ndio maana hapa nimeanza kuzungumzia barabara, nimeanza kuzungumzia elimu, nitaendelea kuzungumzia na mengine. Hayo ni maendeleo yanatokana na siasa. Tusikubali, tuwe imara, tusimame na Tanzania yetu kwa pamoja.
Tanzania oye! Tanzania oye! Leo na wakati tunaanzisha hizi shule tulitukanwa kidogo, tuliambiwa yebo yebo, tukaambiwa Voda Fasta. Kweli si kweli? Walisema hawakusema? Walisema. Lakini leo hizo Voda Fasta, leo hizo yebo yebo ndio zinawapeleka watoto chuo kikuu na wanafaulu vizuri kabisa. Lakini waulize vijana hapa, hivi mtu aliyevaa yebo yebo na anayetembea miguu peku, yupi anaanza kuchomwa na miba? Yule ambaye pekupeku, sijio? Kwa hiyo yebo yebo ni bora kuliko pekupeku. Mumwenzi na kumsemea vizuri rais wetu. Nyinyi ndio mnatakiwa mtuelewe vizuri kama mlivyomlea siku zote, kwa kushikamana, kuwa wamoja na kuhakikisha mnamuombea sana rais wetu. Anafanya kazi ambayo ni maono ya baba wa taifa. Dr. Magufuli anafanya kazi iliyo njema katika nchi yetu.
Ndio, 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 ndio.
Ukanda mzima wa Afrika wanajivunia kuwa na aina ya rais ambaye anatoka Tanzania. Mwaka juzi wakati wa uchaguzi pale Kenya, kulikuwa kuna bwana mmoja anagombea ubunge. Yule bwana alichukua jezi yake ya chama chake, hapa nyuma akaandika Magufuli, akawa anakosea Kiswahili, akasema chagueni mimi nitafanya kazi kama Magufuli ya Tanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Wengine wakawa wanaandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamani, tuazimu hata Magufuli hata siku mbili tu aje awe rais Kenya, inyosha hapo arudi Tanzania. Magufuli oye! Magufuli oye! Mungu atupe nini? Toa rais mwema anayempenda Mungu, ana hofu ya Mungu, anawapenda Watanzania. Sisi lazima tujivunie kwa kuendelea kumuunga mkono na kumpa nguvu ili afanye vizuri kwa ajili ya Watanzania hao wanyonge. Ndugu zanguni, maono yote ambayo tumekuwa tukiambiwa, tulipoambiwa mwaka 61 tumepata uhuru, rais wetu akasema, Mzee Nyerere akasema uhuru na kazi. Sio jamani?
Ndio.
Vijana mpo? Tupo. Maana naona hapa hamsemi kwa sababu hamkumbuki, hamkuwepo. Alisema uhuru na kazi. Uhuru na nini? Kazi. Magufuli alipoingia akasema hapa nini? Kazi. Huyo sio Nyerere mwingine jamani. Tupige makofi mengi sana kwa Nyerere. Wakati ule tunasema elimu kwa wote, si ndio? Elimu Mwalimu Nyerere aliamini elimu kwa wote.
kwa wote.
Wakati wa kampeni Magufuli alisema elimu bila malipo ili Watanzania wote waweze kupata elimu. Kwa hiyo ni amekuwa kama Nyerere, sio Nyerere. Basi tupige makofi mengi kwa ajili ya Magufuli. Magufuli oye! Maana yake anatembea na maono ya Mwalimu Nyerere. Nimewaambia hapa habari ya umeme, bwawa lile la pale bonde la Mto Rufiji, toka mwaka ule rais akiwa ni Nyerere alisema ule umeme utasaidia kusaidia Watanzania wote. Yeye ameingia amehakikisha kwamba umeme wa Mto Rufiji unaanza hivi ninavyoongea, tayari fedha zimepatikana, tayari ziko tayari na mradi umeanza kujengwa. Tutapata megawati 2100, zitakuwa nyingi kuliko tulizonazo sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Magufuli oye! Magufuli oye! Kwa wakati tuna mwezi Nyerere na Magufuli naye amekuwa kama Nyerere kwa kufuata maono ya Mwalimu Nyerere.
Ndio, ndio.
Kazi yetu si kubwa, ni kumuunga mkono tu. Kumuunga mkono na kumtia nguvu kwamba kazi unayofanya tuna mwezi baba wa taifa na wewe unafanya. Ndugu zanguni, Tanzania ni yetu sote. Hatuna nchi nyingine ya kwenda. Kuna baadhi ya watu wanaomba nafasi ya uongozi, wanasema potelea mbali mpaka damu imwagike. Wanasema simekuwa mkiwasikia. Patachimbika. Pachimbike wapi? Mpaka chimbike nyumbani kwako.
Ndio.
Kwetu hapachimbiki, kwetu tunaziba mashimo. Weka chimbe nyumbani kwako.
Ndio, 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 ndio.
Ndio. Hatuwezi kubali.
Wahuni wachache wanatumwa na watu huko watumike kwa ajili ya kutuvuruga. Hatuwezi kukubali. Semeni kwa nguvu, hatuwezi kukubali.
Hatuwezi kukubali.
Magufuli oye! Vijana wenye maono, tutaendelea kusema kweli kokote tunakopita. Sifa njema ya Tanzania tutaitangaza, hatutarudi nyuma, na kwa hakika Mungu atatusimamia kwa ajili ya jambo hili jema.
Amina.
Ndugu zanguni, wakati tunaenda kumwenzi Mwalimu Nyerere, nimefurahi mmesema na kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ni kweli katika muda wa miaka 4 sasa amefanya mambo makubwa. Amefanya mambo makubwa. Ukiangalia katika muda wa miaka yote karibia 50 tumekuwa na hospitali za wilaya 85, lakini katika muda wa miaka 4 tumejenga hospitali za wilaya 90, ni zaidi ya zile zilizokuwepo. Tumejenga vituo vya afya 358 ambavyo ni vingi kuliko vile vilivyokuwepo kwa miaka 50 iliyopita. Jamani, hayo maendeleo sio maendeleo? Maendeleo sio maendeleo? Sema achana nao. Sema achana nao. Niwaombe tuwe wamoja, tushikamane. Kazi inayofanyika sasa, ndugu zanguni, kila mmoja anaipenda. Rais anasema wanyonge wapate heshima ya kupewa huduma. Leo hivyo vituo vya afya ambavyo vinajengwa vinaenda kuokoa vifo vya mama na watoto. Vifo vilivyokuwepo vingi kwa ajili ya operation leo havipo tena. Kweli si kweli, mwenyekiti wangu wa UWT? Kweli, tupige makofi mengi sana kwa ajili ya huduma zingine za maji, juhudi zinaendelea na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu ya muda, niombe sana tuelewe, tunapomwenzi Mwalimu Nyerere, kumbe basi tumepata rais ambaye anaunga mkono kwa vitendo juhudi za Mwalimu Nyerere. Tuwe wamoja, tushikamane, tuendelee kusimama na Tanzania yetu. Tukiwa na utulivu tutaleta maendeleo. Leo Chato sio ile ambayo tulikuwa tunaijua. Nyinyi bahati nzuri mtaweza kuelezea vizuri zaidi. Nilitaka niwaeleze ya kitaifa, niwaeleze na namna ambavyo tunakwenda, lakini naomba niwahakikishie nchi yetu inakwenda vizuri.